Sawa. Na kila neno linalosomwa katika ule uradi, Mwenyezi Mungu anamuumba malaika, na yule malaika anakuwa anamsabihi Mwenyezi Mungu. Thawabu ni zako wewe. Umar alikuwepo pale, akamwambia ya Rasulullah, upi uradi huo? Sema. Akamwambia subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Hebu tusome wote kwa pamoja. Bwana sisikii vizuri jamani, uradi wa maokoto huo. Subhana, uradi wa maokoto. Ukiniuliza nje hapa ni wifi free, ukiniuliza nje buku mbili laki na nusu eh? Jamaa anasema laki na moja na nusu. Asante. La, jamaa anajua kweli man. Okay. Kwa hiyo hapa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Tuseme tena subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Tena subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Tena subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mara 100 ni kabla ya salatul fajr. Ina maana tuseme kuanzia saa 10:30 au 11 kasorobo, unaupiga taratibu mara 100, kisha mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kimaliza nyanyua mikono, sema ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, alafu mwachie. Sawa jamani? Haya, inshallah nimeshakukabidhini kilinge, kakifanyieni kazi. Usije kwangu kuomba dua. Mimi sio mtaalamu wa dua kabisa, sielewi chochote katika dua. Mimi mwenyewe nina yangu hapa. Tumeelewana vizuri? Haya, subhanakallahumma bihamdika ya musabbahan bikulli lisan wa madhkuran bikulli makan subhanakallahumma muntaha ilmuk subhanaka wa bihamdika muntaha ilmuk. Daudi akasema uradi huu sijawahi kusoma uradi huu, lakini chura alimwambia uradi huo chukua huo. Nimeupata wapi? Rejea katika kitabu kinachoitwa Hayatu Mukhtasar Hayat Alhayawan Alkubra. Nenda kwenye maduka kule ukatafute. Usiwahi kufanya ubishi kabla hujarejea kwanza, maanake siku zote watu wenye nini wanakuwa wabishi. Kuna watu wawili wabishi sana. Kwanza mshamba anakuwa mbishi sana, watu wa shamba wanakuwa wabishi sana. Pili, watu ambao elimu yao ni ndogo wanakuwa wakaka.